Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.
Mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa amekanusha barua ya Rais Magufuli kutengua uteuzi wa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni uzushi na imetengenezwa na wahalifu, hivyo anautaarifu umma kupuuza taarifa hiyo iliyotengenezwa na kuwekwa mitandao ya kijamii kuwa rais bado hajafanya utenguzi wowote ule katika wizara hiyo. Barua hiyo iliyotengenezwa imekuwa ikieleza kuwa chanzo cha utenguzi huo ni kauli aliyoitoa waziri huyo akiwa mkoani Kagera, akiwataka wafanyakazi wa wizara hiyo kujichukulia sheria mikononi. Kwa mujibu wa barua hiyo, ikieleza kuwa rais amesema Tanzania ni nchi inayoheshimu utawala wa sheria, hivyo si sahihi kiongozi kuhimiza watu kujichukulia sheria mikononi. Ikaendelea kueleza kuwa katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amesema kuwa kauli ya Dr. Kigwangala inaweza kuharibu uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi jirani. Taarifa hiyo imesisitiza kuwa ikiwa kuna raia wa kigeni wanaingia nchini na kufanya uhalifu wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria na si vinginevyo. Hivyo nafasi ya waziri wa maliasili na mawasiliano itajazwa baadaye na kuwa Dr. Kigwangala atapangiwa nafasi nyingine. Hivyo ndivyo barua imeandikwa na hawa watu waliokaa na kuandika taarifa ya uongo, na taarifa hiyo imekanushwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa.
Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.